Hadi tamati. Kumbuka habari hizi zinakujia moja kwa moja kwenye kurasa zetu za kijamii. Kwenye ukurasa wa Facebook utatupata Look Up TV, sawia na ukurasa wetu wa YouTube na ukurasa wetu wa Twitter utatupata at Look Up TV. Endelea kutupa maoni yako, nasi hatutasita kusoma baadhi ya jumbe zenu mwishoni mwa habari hizi. Jina langu ni Henry Tende, tuandamane hadi tamati, na tunaanza na habari ya kuchangamsha ambapo mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za mita 1500 Faith Kipyegon ameandikisha tena rekodi nyingine mpya ya dunia katika mbio za mita 5000. Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 29 aliandikisha rekodi hiyo ya dakika 14 sekunde 5.20 na kuvunja rekodi ya Mhabeshi Letesenbet Gidey ya mwaka 2020. Felix Solana na taarifa zaidi kuhusu riadha ya ligi ya Almasi iliyoandaliwa jijini Paris nchini Ufaransa.
Mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za mita 1500 Faith Kipyegon ameandikisha rekodi ya dunia kwa kinadada kwa mara nyingine. Kipyegon ameandikisha rekodi ya muda wa dakika 14 sekunde 5.20 na kuvunja rekodi ya Mhabeshi Liteseben Gidey ya mwaka 2020. Hii ni mara ya pili kwa Faith Kipyegon kuvunja rekodi ya dunia chini ya wiki moja. Mwanariadha huyo aliandikisha rekodi ya dunia katika mbio za mita 1500 wiki iliyopita katika riadha ya ligi ya Almasi yaliyoandaliwa mjini Florence nchini Italia, ambapo aliandikisha muda wa dakika 3 sekunde 49.11. Katika mbio za mita 100, bingwa wa Afrika Ferdinand Omanyala alimaliza katika nafasi ya pili kwa muda wa sekunde 9.98 nyuma ya Marekani Noah Lyles aliyemaliza katika nafasi ya kwanza kwa muda wa sekunde 9.97. Hii ni mara ya pili kwa Omanyala kukimbia chini ya sekunde 10 msimu huu baada ya kutimka sekunde 9.84 katika mbio za Kip Keino Classic mwezi uliopita, ambapo aliandikisha rekodi bora msimu huu. Kwingineko, bingwa wa mbio za Kip Keino Classic katika mita 800 Emmanuel Wanyonyi aliandikisha rekodi bora msimu huu ya muda wa dakika 1 sekunde 43.27 mbele ya raia wa Canada Arop Marko aliyemaliza nafasi ya pili. Riadha za ligi ya Almasi yaliandaliwa hapo jana mjini Paris nchini Ufaransa. Felix Solana, Look Up TV.